Haba na Haba, taifa linazungumza.
Habari za wakati huu msikilizaji, karibu katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Hii ni makala inayojadili masuala ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuwaleta viongozi na wananchi pamoja kujadili hoja mbalimbali zinazoikumba jamii zikiwemo changamoto na mafanikio. Mimi ni Margaret Richard.
Na mimi ni Faraja Samo.
Tuliomba huo mkopo, tumejaribu, wakasema mjaribu kujisajili, tukaenda tukajisajili, wakasema mfungue akaunti, tukafungua akaunti, lakini kwa bahati mbaya ni mpaka leo hatujapata.
Ni sauti ya mtu mwenye ulemavu aliyekutana na changamoto katika kupata mkopo.
Lakini kwa mujibu wa sheria, halmashauri zote nchini zinapaswa kutenga asilimia 2 ya mapato yake kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Nini kinakwamisha utekelezaji wake?
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu ndo changamoto zilipoanzia. Unakuta wana kikundi baadhi wametoweka, kwa hiyo kumekuwa kuna kusuasua sana katika urejeshaji.
Sawa. Hata hivyo, serikali ndiyo inayo dhamana ya kuhakikisha utekelezaji wa utoaji wa asilimia 2 kwa watu wenye ulemavu inatekelezwa. Kwa nini sasa bado kuna changamoto katika utekelezaji wake?
Ni watahadharishe wakurugenzi wale ambao wataendelea kusuasua katika suala zima utoaji wa mikopo hii, inawezekana ikawaletea shida sana, kwa vile watakuwa wamevunja sheria ambayo imetungwa na Bunge na sheria halali.
Ni waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo, utakayemsikia kwa urefu zaidi hapo baadaye.
Leo hii Haba na Haba tunauliza ni kwa kiasi gani watu wenye ulemavu wamenufaika na mkopo wa asilimia 2 unaotolewa na serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri.
Shiriki nasi kwa kutuandikia kwenda simu namba 0684 111 222 au katika mitandao yetu ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter @BBC_HabaNaHaba. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, asilimia 10 ya watu katika kundi lolote la jumuiya wana ulemavu wa aina fulani, Tanzania ikiwemo.
Si hivyo tu Faraja, inaelezwa kwamba watu wenye ulemavu ni asilimia 20 ya watu wote masikini wanaoishi kwenye nchi zinazoendelea. Tanzania ni kati ya nchi zinazoendelea pia,
ikimaanisha watu wawili kati ya 10.
Ndio.
Sasa Mary, kabla hatujaenda mbali, kuwepo kwa sheria hii inayolazimisha kila halmashauri nchini Tanzania kutenga asilimia 2 ya mapato yake kwenda kwa watu wenye ulemavu ina umuhimu gani hasa? Bwana Isaac Idama ni meneja mradi kutoka taasisi ya kimataifa inayoshughulika na watu wenye ulemavu AD International, na nimemtafuta kujibu swali hili.
Ya kimsingi kundi la watu wenye ulemavu wanakosa fursa sawa na watu wengine kwa sababu hizo za kimtizamo au za kimfumo au za kimazingira. Baadhi ya fursa ambazo watu wenye ulemavu walikuwa wakikosa ni pamoja na fursa ya kuaminiwa na taasisi za kifedha. Yaani mtu mwenye ulemavu alikuwa akienda benki au taasisi mbalimbali za kifedha, kutokana na vile vikwazo vya kimtazamo wamekuwa wakiona kwamba watu wenye ulemavu hawawezi kurejesha mikopo. Mara kwanza asilimia 10 hizi zilipopitishwa zilisema tu asilimia 5 ni kwa wanawake na 5 ni kwa vijana, lakini bado watu wenye ulemavu pamoja na kwamba wako kwenye hao makundi mawili, lakini bado wakawa wanashindwa kushindana na watu wasiokuwa na ulemavu. Ndipo sasa serikali ikaona ni vyema iweke dirisha maalum ambalo halitakuwa na ushindani, ambalo ni la asilimia 2. Kwa hiyo ikatoa asilimia 1 moja katika zile asilimia 5 5, ikafanya asilimia 2 kwamba sasa hizi ni kwa ajili ya watu wenye ulemavu tu, wao wenyewe waombe bila kushindanishwa na watu wengine, kwa kile kigezo tu kwamba wanakosa fursa sawa na watu wengine, kwa hiyo walikuwa wanakosa ile zile asilimia 5 kwa 5. Sasa hii sheria ilipitishwa na Bunge mwaka juzi 2018, ambapo inasema katika asilimia 10 za mapato ya ndani asilimia 2 ziende kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Hapo sasa ndipo watu wenye ulemavu wakaanza kupata fursa ya kuwa na mikopo bila kuwa na masharti makubwa.
Lakini moja ya lengo la kutengwa 2 ya 10 ya mapato ya kila halmashauri nchini Tanzania, Mary, ni kupunguza makali ya maisha kwa watu wenye ulemavu. Sasa kwa kiasi gani lengo hilo limetimia?
Hebu tuende sasa huko mkoani Mbeya ambapo mwandishi wetu Gabriel Mbwile amekutana na baadhi ya watu wenye ulemavu kufahamu kwa namna gani mikopo hiyo inapatikana kirahisi na inawasaidiaje.
Niko katika soko la Sido, wafanyabiashara wakiendelea na shughuli zao za kibiashara. Miongoni mwao wapo walemavu. Kikwazo kikubwa kwao ni mtaji. Nimetembelea ofisi ya Gibos Nyenyoma, anafanya biashara ya kuuza mashuka pamoja na mapazia.
Tumefanya jitihada kama na wenzangu tukajiunganisha kama kikundi Kwamba tuombe mikopo hii ambayo serikali ilitoa 10%. Tuliomba kuanzia mwaka juzi, tuliomba huo mkopo. Tumejaribu, wakasema mjaribu kujisajili, tukaenda tukajisajili, wakasema mfungue akaunti, tukafungua akaunti. Kweli tulipofungua akaunti wakatutembelea, wakatuuliza maswali mengi mengi, wakaja katembelea ofisini kwetu, lakini kwa bahati mbaya ni mpaka leo hatujapata, mpaka leo hii hatujapata mkopo.
Changamoto hizo zinawarudisha nyuma kwa kiasi gani katika biashara zenu?
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tulitegemea kwamba tukipata huo mkopo tufanye biashara, lakini mpaka sasa imefikia huu ni mwezi wa kwanza, bado hatujapata.
Nje ya Gibbons yupo mwingine naye ana changamoto zake.
Kwa jina naitwa Leonard Mavika, kwamba wanatuchelewesha, hatujui sababu ni zipi, kwa sababu vigezo na masharti tumeshatimiza.
Kama kiasi gani ambacho mlichoomba?
Sisi tuliomba milioni 12,500,000 kama kikundi, lakini tuliambiwa kwamba watapunguza kidogo, hatuwezi tukapata zote kwa sababu tutapewa kwa awamu. Sasa hatuelewi watatupa shilingi ngapi, kwa sababu unaweza ukapewa pengine 300,000 afu haifanyi kitu. Tulikuwa tupewe mkopo ambao unakizi, kwa sababu sisi tunajiamini, tunaweza kufanya kazi na kurudisha.
Kutokana na maelezo ya baadhi ya watu wenye ulemavu, nimelazimika kukutana na mwenyekiti wa chama hiki cha walemavu jiji la Mbeya. Anazungumzia nini?
Kwa majina anaitwa Damas Simon Mwambeje. Kuhusiana na mikopo hiyo ya 2% kuna milolongo mingi kwa kweli, na milolongo hiyo mingi wakati fulani inahitaji fedha na lakini inachukua muda mrefu zaidi, kiasi cha kwamba watu wanaweza wakawa wameplani budget wameplani biashara mwaka huu ikaja kupata mwakani. Kwa hiyo ile hata biashara walikuwa wameipanga ikawa imekwisha. Lakini pia hata kianzio kile cha ile fedha wanaoipata kwa wale watu watano watano na kuendelea ni fedha ndogo sana, kiasi cha kwamba mtu hawezi kwa kweli akaenda nayo vizuri.
Unafikiri vikwazo gani vingine ambavyo vimekuwa vigumu kwa walemavu kupata mikopo?
Moja la sharti linalowakumba watu wenye ulemavu kwanza ni watu ambao wanatoka eneo moja, watu wajiseti kuanzia watano na kuendelea. Hilo ni sharti moja gumu sana, kwa sababu ni ngumu kukuta walemavu zaidi ya wawili watatu wanatoka kata moja. Kwa hiyo ni ngumu. Na kama basi tunajiunda basi ni watu kutoka kata mbalimbali. Ina maana nimchukue mtu kutoka kata ya Nzovwe, labda Forest, labda Iganzo na sehemu nyingine. Na unakuta kulingana na changamoto zile za kule maeneo anakotoka na biashara ambao wana plani kuifanya, unakuta ni sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo imetuia vigumu.
Narudi kwako Gibbons, unafikiri nini kinapaswa kiweze kufanyika?
Mimi nilikuwa naomba serikali ingekuwa inatujali sana sisi walemavu. Nimeona watu akienda mtu ambaye ni mzima ana afya yake njema wanapata haraka sana mkopo. Sielewi wanapata kwa njia za namna gani au wanatumia mbinu gani mpaka wanapata haraka kiasi kama vile. Lakini nilikuwa naomba serikali itusaidie na sisi ili na sisi tuondokane na changamoto zile za kuweza kuwa ombaomba humo barabarani kama watu wengine wanavyofanya. Japokuwa na sisi tunaisaidia serikali kwamba tunawaambia watu kwamba msikae barabarani, jiwezesheni, mtafute sehemu ya kukaa ili muweze kupata chochote. Kwa nina changamoto zetu ni kwamba tunaomba sana serikali kwamba itusaidie ili na sisi tunapata kwa haraka sana mkopo, ili mradi mtu ametimiza vile vigezo vyote basi apewe, kama sisi ambavyo alituambia kwamba sasa mmemaliza vigezo vyote tayari, lakini bado hawajatupa mpaka sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante sana Gabriel kwa taarifa hiyo kutoka Mbeya. Sasa Mary, tupanue mjadala wetu kwa kuelekea huko mkoani Arusha ambapo Vumilia Alex ameketi meza moja na mwakilishi wa chama cha watu wenye ulemavu na wadau wengine kujadili changamoto wanazokabiliana nazo watu wenye ulemavu katika upatikanaji wa mkopo wa 2% unaotengwa na halmashauri.
Lakini Faraja, kwanza hizo 2% zinatengwa kwa usahihi?
Hebu tusikilize taarifa ya Vumilia, pengine ikajibu swali lako Mary pia.
Ninafanya majadiliano mafupi na mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Arusha, Bwana Elisha Maala Milia, lakini pia niko na Ndekirwa Pallangyo, huyu naye ni mtu mwenye ulemavu, wakitueleza maisha yao halisi yako vipi, lakini pia ni jinsi gani wanaweza kunufaika na 2% iliyotengwa na halmashauri kwa ajili ya kushughulikia swala la walemavu. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nikianza na Bwana Ndekirwa Pallangyo, ikiwa wewe ni mlemavu, nataka kufahamu hali ya maisha ya walemavu yako vipi?
Hali ya maisha ya walemavu iko chini Kwanza, walemavu wengi wamebaguliwa, hawana watu wa kuwaeleza fursa kama hizi, hawawezi kukaa wakakutana wakabadilishana mawazo. Kwa hiyo hali ya maisha kule vijijini iko chini mno. Kuna walemavu ambao pengine hata wamefichwa ndani.
Mwenyekiti, nataka uniambie hii 2% inaweza ikamsaidia vipi mtu mwenye ulemavu?
Hii 2% inamsaidia kwenye swala zima la kiuchumi, kuwa akiweza kufanya kazi anaweza kuingiza na familia yake itamtegemea, na yeye ataonekana ni mtu wa kawaida kwenye jamii, sio mtu ombaomba tu au sio mtu wa kusaidiwa.
Bwana Ndekiro Pallangyo, wewe unafahamu kuhusiana na hii 2%?
Ndiyo, naifahamu.
Changamoto iko wapi kwenye kuchukua 2% hii kwa walemavu?
Watu wengi wenye ulemavu walioko vijijini hawaelewi habari ya 2%, wanasikia tu kwenye vyombo vya habari. Tulikuwa tunaziomba halmashauri zetu kuwatumia maafisa maendeleo ya jamii kwenda vijijini kuwaelimisha watu wenye ulemavu juu ya fursa hii.
Mwenyekiti, nasikia changamoto hapo, walemavu hawafahamu, wengine hawana elimu juu ya 2%. Wewe kama mwenyekiti na shirikisho mnafanya nini kufahamu kwamba walemavu wanaweza kutumia 2%?
Tunahimiza zaidi kitengo hicho kinachohusika cha maendeleo ya jamii ili wafahamishe watu wenye ulemavu 2% ipo na inatolewa kwa utaratibu gani.
Bwana Ndekiro, mimi nataka nirudi kwako. Inasemekana kwamba walemavu mkifika katika kuipata hii 2% kule halmashauri, changamoto yenu kubwa ni kwamba hamtaki kufuata vigezo na masharti, na mnaona kama mmewekewa masharti makubwa sana.
Ni kwamba wanapokuwa katika vikundi wanaona ni ugumu kuwapata watu wenye ulemavu kuunda vikundi. Kwa hiyo wengi wanapendekeza wakopesho mmoja mmoja, lakini kwa kuwa sheria ilishawekwa kwamba lazima kuunda vikundi, mimi nafikiri tunasimama kwenye sheria.
Wewe kama mtu mwenye ulemavu unataka serikali ifanye nini ama halmashauri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inawasaidia sasa hawa walemavu?
Watu wengi wenye ulemavu wako vijijini. Serikali ipeleke huduma kule, kwa kuwa kuna maafisa watendaji wa kata, kuna maafisa maendeleo, wapeleke huduma kule, kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti ni kwamba sisi hatuna uwezo, hatuna rasilimali fedha.
Sasa mwenyekiti, hizi changamoto zote za walemavu, wewe kama mwenyekiti unaambia nini sasa walemavu, lakini pia serikali kwa ujumla, hasa hizi halmashauri kuhusiana na hii 2%?
Nawaambia hivi, hao maafisa wa maendeleo ya jamii hawajishughulishi au maafisa ustawi kwenda kuwafahamisha watu wenye ulemavu kwamba kuna hii moja mbili tatu, ili wao waweze kufuatilia. Kwa hiyo nawaambia hizo halmashauri ambao bado hawajapeleka hiyo taarifa kwa watu wenye ulemavu wazipeleke, ili watu wenye ulemavu waweze kunufaika na fursa hii, wasifiche.
Na msikilizaji, ninamaliza majadiliano mafupi ambayo nilikuwa nayafanya, lakini haya malalamiko yote ambayo ameyazungumza hapa nayapeleka kwa afisa ustawi wa jamii halmashauri ya Arusha akitolea ufafanuzi, lakini hasa nataka kufahamu ni jinsi gani ambavyo anasimamia 2% hii kuweza kuwafikia walemavu.
Kwa majina naitwa Beatrice Tengi, afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya Arusha. Tukishawatembelea na kubaini kwamba wana sifa na wanaweza kukopesheka, tunarudi sisi kama wilaya. Kwanza kuna kamati ya mikopo ya wilaya, afisa ustawi wa jamii akiwa ni mjumbe katika hiyo kamati, basi tunapitia yale maombi yao na kuangalia ile michangano yao ya biashara ambao wanakuwa wameiambatanisha. Basi tunashauri kulingana na hali halisi tuliyoiona katika kikundi, tunashauri, na baada ya hapo basi taratibu zile za uingizaji wa fedha unaendelea.
Bado kunaonekana kuna changamoto ikiwemo elimu na kufuata kutoka vijijini kufuata kwenye halmashauri. Mmezigundua kama ustawi wa jamii?
Tumezigundua, na ndio maana tunasema mchakato mzima unaanzia kwenye ngazi ya kata, kwa sababu kila kata ina afisa maendeleo ya jamii. Lakini pia katika urejeshaji wa hii mikopo katika hivi vikundi ambavyo tumevitoa, wamekopa, baada ya kuanza marejesho mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu ndo changamoto zilipoanzia. Unakuta wana kikundi baadhi wametoweka. Kwa hiyo kumekuwa kuna kusuasua sana katika urejeshaji.
Mpaka sasa mikopo hii ya 2% kwa watu wenye ulemavu imewasaidia kiasi gani?
Imewasaidia kwa sababu kuna ambao walikuwa hawana biashara, kuna wengine wameanzisha, na kuna ambao walikuwa na biashara lakini mitaji midogo wameweza kukuza. Mpaka sasa tumeweza kutoa vikundi vinne ambavyo tumetoa kiasi cha shilingi milioni 10,600,000 vyenye wanachama watano watano, jumla wanachama 20.
Unaendelea kusikiliza Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Haba na Haba ni makala ya utawala bora nchini Tanzania inayokupa nafasi msikilizaji wewe kujadili na kiongozi wako masuala mbalimbali katika jamii yako zikiwemo changamoto na mafanikio.
Bado unayo nafasi ya kushiriki katika makala hii leo kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda simu yetu ya kiganjani 0684111222 au katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Muda sio mrefu tutasoma ujumbe wako msikilizaji. Mimi ni Faraja Samo
na mimi ni Mary Goret Richard.
Zipo changamoto tumezisikia kwa watu wenye ulemavu kupata 2% ya mkopo unaotengwa na halmashauri zote nchini Tanzania. Lakini Mary, si kila kundi la watu wenye ulemavu nchini Tanzania lilifeli kupata fedha hizo. Wapo waliofanikiwa na kufungua miradi inayosaidia hadi sasa.
Hilo si hadithi Faraja, bali ni uhalisia, na sasa tutasikia mfano huo kutoka Tabora kwa mwandishi wetu Vivian Piuza Aliyetuma taarifa hiyo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Ni sauti za baadhi ya watu katika eneo la kata Mtendeni katika halmashauri ya manispaa ya Tabora. Lengo la kufika huku ni kuzungumza na Tajita ambacho ni kikundi cha watu wenye ualbinism. Ramadhan Nasoro ni mwenyekiti wa kikundi hiki, ananieleza hatua walizopitia katika kutafuta mkopo wa halmashauri ya manispaa ya Tabora.
Awali ya yote, kwanza tulianza kujisajili kikundi chetu kwa ujumla. Baada ya kusajili, tukafungua akaunti. Baada ya pale, tukawa tumesuggest kwamba tutengeneze kikundi chetu na kuombea mradi gani. Kwa hatua hizo ndo tulizochukua.
Mlipata wapi wazo la kuomba mkopo?
Mawazo haya yalitoka kwa mtu mmoja mmoja, hususan katika kikundi chetu, kutokana na hali yenyewe halisi ya kimaisha.
Nini kiliwasukuma kuungana na kuomba mkopo?
Kwanza ni mikopo ambayo isiyokuwa na riba yoyote, inaweza kulipika, tofauti na mashirika ya binafsi wanaweka riba. Kwa hiyo tukaona kwamba serikali kwa vile imeshatengeneza mfumo kuweza kumsaidia mtu wa hali ya chini zaidi na kumuinua, kwa hiyo na sisi bora tutumie fursa hii tuweze kujiinua kiuchumi.
Nataka kufahamu pia mmetumiaje sasa ule mkopo ambao mmeupata?
Tulipochukua fedha hizi tumechukua bodaboda na fedha zingine tumefanya kufungua biashara ya mtu mmoja mmoja ili kuwezesha kuinua kiuchumi.
Msingepata ule mkopo, vitu gani labda msingefanikiwa kama halmashauri isingeweza kuwasaidia kupata ule mkopo?
Ukizungumza hivyo, ndugu mtangazaji, ni vitu vingi sana visingeweza kufanikiwa. Hakuna kitu pasipokuwa na mtaji. Tungekosa mtaji, hata uchumi wetu usingeweza kuimarika.
Mara baada ya kuzungumza na mwenyekiti, nafunga safari hadi kwa mama yake mdogo Aisha Ramadhani, ambaye ananieleza kuwa awali hali haikuwa nzuri, tofauti na mara baada tu ya kuweza kupata mkopo.
Kwa mkopo huu umemsaidia mwanangu kwa maisha aliyokuwa nayo. Kiukweli alikuwa na maisha ni mabaya sana, alikuwa akilala chini na mke wake na watoto wake wawili. Maisha yake imebadilika kiukweli, nashukuru. Amekuwa na sehemu ya kulala yenye uhakika, kula kwa uhakika, na maisha yake ya jamii yanaenda vizuri tu. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa sana amebadilika kimaisha.
Kwani hapo awali hali ilikuwaje?
Hapo awali hali ilikuwa si nzuri ya kimaisha kwa kweli, ilikuwa mlo mara moja, hata sehemu ya kulala pia ilikuwa ni shida, watoto wakiugua kutibiwa inakuwa ni shida. Kwa kweli pale ilikuwa ni shida sana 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 sana, maisha yalikuwa ni mabovu sana.
Nimefika ofisini kwa afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Tabora Tumaini Mgaya, ambapo ananieleza kuwa ni vikundi vinne pekee vya watu wenye ulemavu ambavyo vimeweza kupata mkopo kutoka katika halmashauri ya manispaa ya Tabora.
Sisi kama halmashauri tunatoa pesa kwa vikundi, lakini kabla tujawapa pesa tunawafanyia mafunzo ili kuona jinsi gani wanakuwa na management nzuri ya zile pesa zao, jinsi ya utunzaji wa kumbukumbu za biashara zao, jinsi ya kufanya marejesho vizuri, kwa sababu haya marejesho ni kila mwezi tunafanya marejesho na kila kikundi kinakuwa kina tarehe yake inalingana na ile siku ambayo amejaza mkataba.
Hamjawahi kukutana labda na changamoto ya ucheleweshwaji au kikundi hakijalipa?
Changamoto za ucheleweshaji zipo, watu wanachukua mkopo, lakini ukianza kuwafuatilia kila mtu anaanza kuleta stori, mwingine amesafiri, mwingine alikuwa anauguza, mwingine alikuwa anafanya. Kwa hiyo changamoto kwenye mikopo ni changamoto bado ni kubwa sana.
Ni hatua gani sasa zinapaswa kufuatwa ili kupata mkopo kwa urahisi?
Mikopo yote inapatikana kiurahisi. Kwanza unapotaka kupata mkopo, lazima uzingatie vile vigezo ambavyo vinatakiwa. Uwe na shughuli ya kujiingizia kipato, uwe una kikundi ambacho kimesajiliwa, iwe na idadi ya watu ambao wanakidhi, lakini vile vile uwe na akaunti ya benki. Lakini hata hivyo, hatuwezi tukavihakikishia vikundi vyote vinaokuja kuomba kwetu mkopo kwamba tutavipa mkopo. Maombi yanayokuja kwetu ni mengi kuliko uwezo wa mfuko. Kwa mwaka huu tu peke yake sisi tumepanga kutoa shilingi milioni 421, lakini mpaka sasa hivi ninapoongea hapa nina maombi ya mikopo zaidi ya bilioni 1 na milioni 300.
Mary, maombi ya mikopo ni makubwa kuliko kiwango cha pesa kilichopo. Tumesikia kutoka kwa taarifa ya Vivian.
Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi.
Tumesikia taarifa mbalimbali Mary, na moja ya swali hapa ni je, asilimia hiyo 2 inayotengwa inatosheleza mahitaji ya watu wenye ulemavu kutokana na idadi yao, lakini pia uhitaji pia? Bwana Isaac Kidama kutoka ADI International nilimuuliza pia swali hili. Haya hapa ni majibu yake.
Naweza nikasema kulingana na idadi ya watu wenye ulemavu waliopo nchini, takriban watu milioni 3.5 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2012.
Na lengo la 2% hizi ni kwa watu wenye ulemavu wenye umri zaidi ya miaka 18 ambao tunategemea tayari watoka kwenye mifumo mbalimbali ya kutafuta maisha. Ukijaribu kuangalia, siwezi kusema hii 2% ni nyingi au ni ndogo. Hii inategemeana na wingi wa watu wenye ulemavu kwenye wilaya husika, lakini pia inategemeana na makusanyo ya halmashauri zenyewe. Kuna halmashauri zingine zina mapato makubwa zaidi, kwa hiyo ile 2% inakuwa kubwa zaidi. Changamoto ambayo inajitokeza kwenye hizi 2% ni ule utaratibu au vile vigezo ambavyo vimewekwa. Kwa mfano, kigezo kinasema kwamba muwe kikundi cha watu watano. Sasa kama unavyojua nchi yetu imesambaa sana vijijini huko. Kuna vijiji vyenye idadi ndogo sana ya watu. Sasa kupata watu watano wenye ulemavu wanaofahamiana na wanaokaa kwenye eneo moja imekuwa ni changamoto sana. Kwa sababu huku mjini ndio unawapata wako wengi, lakini kwenye vijiji vya watu 200, 300, 400 unaweza kukuta mtu mwenye ulemavu ni mmoja tu au wawili. Sasa wanafikaje watano ili waweze kupata mkopo? Hii ndio imekuwa ni changamoto ambapo makundi mbalimbali ya watu wenye ulemavu yanajaribu kuongea na serikali kuona namna ambavyo wanaweza wakapunguza, ikiwezekana hata mtu mmoja mmoja basi aweze kupata mkopo. Kwa hiyo changamoto kubwa zaidi ambayo inajitokeza kwenye mfuko ni hicho kigezo cha kuwa kikundi cha watu watano. Lakini changamoto ya pili, kuna baadhi ya watu wenye ulemavu, hasa ulemavu wa akili, ambapo kwa sheria zetu inaonekana kwamba baadhi ya maafisa ustawi wanasema watu wenye ulemavu wa akili hawawezi kujitambua na hawawezi kusaini mkataba wowote kwa sababu ya uwezo wa akili. Lakini hapa pia tunaona kwamba tunajaribu kuongea na serikali ili ione namna ambavyo sharti hili linaweza likaboreshwa ili hata wenye ulemavu wa akili wapate haki ya kupata 2% kwa utaratibu wote ambao utaonekana kwamba unafaa.
Kumekuwa na changamoto ya kurejesha. Hiyo changamoto ya urejeshwaji wa mikopo baada ya watu wenye ulemavu kupata mkopo inaweza ikatatuliwa vipi?
Changamoto hiyo inaweza ikatatuliwa kwa kutoa mafunzo ya ujasiriamali, kwa sababu watu wengi wanapewa mikopo bila kuwa na mafunzo, na maafisa ustawi wanasema hawana fedha kwa ajili ya kuendesha hayo mafunzo. Sasa nafikiri hapa ni vyema serikali ikaona namna ambavyo katika hii 2% ama fungu lingine lolote litengwe kwa ajili ya kutoa mafunzo ya namna gani ya kuendesha biashara, namna ya kutunza kumbukumbu za fedha. Kwa hiyo ni vyema halmashauri zikawa na utaratibu wa kuweza kutoa mafunzo ya muda mfupi mfupi, kufuga kuku. Unaweza kumfundisha mtu kwa siku 2, siku 3, akaenda akafuga kuku kisasa.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Hii ni Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Makala hii ya utawala bora nchini Tanzania inapaa hadi ofisi ya waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, Suleiman Jafo, kutaka kufahamu kwanza kwa kiasi gani serikali inahakikisha mkopo wa 2% unatengwa na halmashauri na unawafikia walengwa kama inavyotakiwa.
Jukumu letu kubwa sisi kama ofisi ya TAMISEMI ni kuendelea kutoa mkazo kwamba halmashauri sasa ziweze kutoa katika makundi yale mbalimbali walemavu wabainishwe, lakini sio kubainishwa katika makundi yako waweze kupewa misaada hiyo ambayo inaonekana kama mikopo ambayo isiyokuwa na riba kuweza kuwasaidia katika shughuli za kiuchumi.
Kwa namna gani sasa malalamiko ya watu wenye ulemavu yanafanyiwa kazi hasa katika maeneo yenye changamoto ya kutenga pesa hizo?
Sio kwamba halmashauri zote zitakuwa zinafanya vizuri, zinafanya vizuri. Kuna halmashauri zingine zina changamoto kubwa, na ndio maana kupitia idara yetu sisi ya serikali za mitaa, ambapo kuna mtu maalum pale anahusika na upande wa finance kuhakikisha kwamba anashughulikia maeneo haya, na kubwa zaidi kama Watanzania wanafuatilia kwamba nilitoa ripoti ile ya ukusanyaji wa mapato ya upelekaji wa haya makundi, na nikatoa maelekezo na kuwataka wakurugenzi mbalimbali kupitia ofisi ya katibu mkuu walete barua za kujieleza kwa nini wengine wanaonekana wameendelea kusuasua katika swala zima utoaji wa mikopo na wengine wameshajitetea hivi sasa. Kikubwa zaidi, naomba niwahakikishie Watanzania tutapofunga mwaka huu wa fedha, zile fedha zote kwa mujibu wa sheria ambazo zinapaswa kutoka asilimia 442 zitakuwa zimetoka kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni watahadharishe wakurugenzi wale ambao wataendelea kusuasua katika swala zima utoaji wa mikopo hii, inawezekana ikawaletea shida sana, kwa vile watakuwa wamevunja sheria ambayo imetungwa na Bunge na sheria halali.
Mheshimiwa Waziri, tumemsikia afisa mmoja wa halmashauri katika kipindi kutoka Tabora akieleza moja ya sifa ya kupata huo mkopo ni pamoja na kuwa na kikundi chenye mradi. Huoni inawanyima fursa wenye ulemavu wasio na mtaji kuanzisha mradi?
Kikubwa zaidi kwamba lazima watu wameungana katika kikundi. Kwa hiyo kikundi kinawezekana ndio kwamba huo ndio utakuwa mradi wao wa kwanza.
Kwa hiyo kama kulikuwa na sintofahamu katika uelewa katika eneo hilo, kinachotakiwa kwamba ni kikundi. Hata leo watu wameungana, hawana hata mradi wote, isipokuwa wana mpango wa kutekeleza mradi, wanastahili kupata hiyo fedha. Kwa hiyo kikubwa zaidi lazima waungane katika kikundi, lakini wanasema kwamba wanaenda kutekeleza mradi gani. Hiyo ndio masharti ya msingi katika utoaji wa mikopo.
Kama wasiporejesha mikopo wanayopewa, nini kitatokea kwa serikali na kwa wakopaji?
Kubwa zimewekwa kanuni kwamba kila mtu anapaswa kurudisha mikopo, na kanuni zile zimeelezea stage kwamba watu wataoshindwa kulipa mikopo watapewa barua ya onyo. Kuna taratibu kadhaa zimewekwa. Kwa hiyo kila kitu kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo nina imani kwamba kila mtu tukifuata kanuni hakuna jambo ambalo litashindikana katika utekelezaji.
Unafikiri njia zinazotumika kurejesha mkopo hazihitaji marekebisho ili kuboresha ukopaji na urejeshaji?
Kila kitu kina jambo lote la kujifunza na kuona. Hivi sasa hivi kitengo chetu sasa kinafanya rejea, na sio eneo hilo la urejeshaji, hata swala zima utoaji mikopo. Kuna wengine wameleta mapendekezo yao kwamba wakati mwingine inawezekana singine walemavu wakakosekana kwa kutengeneza kikundi. Wanasema kwamba kwa nini singine mlemavu mmoja kama peke yake provided kwamba na biashara yake, kwani asipewe mkopo huo? Kwa hiyo tunafanya mapitio mbalimbali katika maeneo mbalimbali utoaji wa mikopo na urejeshaji wa mikopo. Kwa hiyo jambo hili litapokuwa limekamilika sasa hapa katikati, baada ya kupokea maoni mbalimbali, tutaweza kuliratibu vizuri na watu watapata taarifa.
Tumemsikia afisa ustawi wa jamii kwenye kipindi anasema kwamba maombi ya mkopo ni makubwa kuliko fedha iliyopo. Serikali haioni haja ya kuongeza pesa kutoka mfuko wowote kuboresha fungu la kundi hili maalum katika taifa letu.
Kwanza katika mafungu hili ni miongoni mwa mafungu ya mikopo mbalimbali. Tukumbuke kwamba karibuni kulikuwa na mifuko takriban 17 na mfuko mmoja ni mfuko wa vijana, walemavu na kina mama. Kwa hiyo kuna mifuko mbalimbali, isipokuwa watu wengine hawana taarifa ya kutosha, na mifuko hii inatolewa katika wizara ya mwenzangu Jenista Mhagama, wizara ya vijana, ambayo hiyo ina mifuko hiyo. Kwa hiyo kikubwa zaidi hasa kuhakikisha kwamba jinsi gani watu wanakuwa na taarifa za kutosha kuona fursa gani zipo katika mifuko mingine. Lengo kubwa iongezee maarifa na fursa za kupata mitaji kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo kuna mifuko mingine ambayo serikali imetenga kupitia wizara ya ofisi ya waziri mkuu.
Nakumbuka mwaka uliopita, mwaka jana mapema, ulitoa tamko hadi ifikapo Julai 20 kila halmashauri iwe imelipa kwa 100% fedha za watu wenye ulemavu, vijana na wanawake, lakini bado tunasikia malalamiko kwa makundi hayo kuwa kumekuwa na ugumu kupata na kwingine wakidai hazitolewi. Kuna hatua gani mheshimiwa unaenda kuchukua dhidi ya halmashauri ambazo zimekiuka sheria, lakini pia agizo lako kwa wale wahusika?
Tulitoa agizo lile ni agizo halali. Wale ambao hawatekelezi mambo ambayo yameelekezwa, basi ni mambo ambayo majina yao tutawasilisha kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu wao wamevunja sheria kwa kuona kwamba hawa wakurugenzi wengine hawatoshi katika maeneo yao. Kwa hiyo naomba niwatahadharishe wakurugenzi kwamba wale ambao wanaovunja sheria halali, maanake ni kwamba wanaweka dhamana nafasi zao, na wasimlaumu yoyote pindi ambapo watapotenguliwa kwa kushindwa kutekeleza maelekezo ya serikali.
Mahojiano ya Rabi Amini Show na waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo yanatupa nafasi ya kusikiliza ujumbe wako msikilizaji uliotutumia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter @BBC_HabaNaHaba. Rehema Mema anasoma ujumbe wako.
Asante Mary na Faraja kwa ukaribisho wa kusoma ujumbe mfupi, na moja kwa moja basi nianze na ujumbe wake Revocatus Busanda Geita. Ameandika, kiukweli watu wenye ulemavu wengi hawanufaiki, hasa wale wanaoishi vijijini. Hivyo basi serikali iwatazame kwa jicho la umakini. Eliapenda Mnyika kutokea Upareni Same, Tanzania ameandika, sidhani kwamba watu wenye ulemavu kama wananufaika na mikopo yoyote, kwani serikali bado haiwapi ile mikopo stahiki kwao. Filipo Memba wa Dar es Salaam yeye anasema ni vyema tuwajali ndugu zetu wenye ulemavu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa nukta hiyo tumefikia tamati ya makala ya Haba na Haba juma hili. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Margaret Richard.
Na mimi ni Faraja Samo. Kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine.